Mnandi, mmetoka sare na Al Hilal ya kutokea pale Sudani. Nataka kufahamu kwa upande wako kama shabiki wa Simba, mchezo ulikuwaje siku hii leo?
Mchezo ulikuwa mzuri, ulikuwa burudani tosha, ambaye ni mchezo sijawahi kuuona zaidi ya miaka kama 5 6 iliyopita. Leo nimeona burudani, nimefurahi. Hata kama hii game ningekuwa nimepoteza siku ya leo, bado ningeondoka kwa furaha kubwa sana nyumbani kwangu.
Unadhani Al Hilal ilikuwa ni kipimo sahihi kwa klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba?
Ya, ni kipimo sahihi kwa sababu ni timu ambayo iko Champions League, Simba yuko shirikisho pamoja ni mkubwa kuliko Al Hilal. No doubt. Lakini wametuonyesha kitu ambacho tunachokihitaji. Unajua Simba hatuwajaita hawa kwa ajili ya kujipima kwa ajili ya mechi za ligi. Tumewaita hawa kwa ajili ya kujipima kwenye mechi zetu za mashindano. Si msimu huu focus yetu kwenda kuchukua kombe la shirikisho. Sio kuishia makundi wala robo finali. Msimu huu tunahitaji kuchukua kombe la shirikisho. Na taarifa iliyokuwepo mpaka sasa, viongozi wa CAF kombe washalibandika nembo za Simba mpaka sasa. Wanaamini tunaenda kulichukua. Tulifanya hivyo mwaka 2003, hatukuchukua kombe. Hawa Zamalek ambao ni mabingwa watetezi, ambaye kombe wanalo ndani. Tuliwatoa mwaka 2003 pale pale kwao Cairo. Sasa msimu huu wameyakanyaga, wamedondokea huku bondeni na sisi tumewafuata huko huko. Tunaenda kuwaonyesha hatujabahatisha kuwaondoa pale Cairo 2003. Tunaenda kulichukua kombe msimu huu.
Bwana Ateba umemuona?
Ateba nimemuona. Watu waliposikia Lionel wakajua Lionel Messi wa Barcelona. Kumbe yule ni Lionel Messi wa Tanzania. Yupo Tanzania Simba Sports Club. Yule ni partner wake na Messi. Leo wametuonesha kitu. One mistake one goal. Wamefanya kosa moja, mwamba kawaadhibu hilo hilo. Walikuwa wanamkaba mpaka watu watano, lakini wamemwachia tu kawaumiza. Je, yule mtu kama anapata nafasi 10, anafunga goli ngapi? Kama anapata nafasi 10 anafunga goli ngapi? Kama nafasi moja kaenda kambani. Hakubahatisha. Tena goli lile wachezaji wengi wa ndani hawafungi. Yaani ile ilikuwa mchezaji mwingine kwanza atulize, lakini yule kaunga moja kwa moja. Kipa anashangaa tu.
Kuna foul moja alichezewa, nikaona mashabiki wamewaka kweli kweli.
Ya, sababu tunajua kuna wachezaji wapo kwa ajili ya kuwaumiza wachezaji wa Simba, wakajisahau kwamba hii timu tunaocheza nayo sio timu ya Tanzania. Hii ni timu ya kutoka taifa tofauti na Tanzania. Lakini tulijua ni Watanzania kwa sababu wao wanaidiwaga hela kutuumizia wachezaji wetu. Unaona Joshua Mutale alichofanyia mechi ile iliyopita. Sawa? Lakini karejea, nashukuru. Na mimi nilisema injury yake hatokaa muda mrefu na kweli karejea. Tunawaomba viongozi wa TFF na bodi ya ligi watulindie wachezaji wa klabu ya Simba. Sisi ndio wenyewe mpira wetu Tanzania. Tumebrand ligi ikafika nafasi ya 5. Sasa hizi tumewachia bwaga bwaga, wamechukua kombe mara 3, ligi ishashuka mpaka sasa hizi tunaambiwa nafasi ya 7. Sasa kama watachukua miaka miwili mbele, sitafika nafasi ya 20, tutarudi kule tulikotoka. Kwa hiyo mwaka huu tunarudi kivingine. Wakae waisupport Simba ambaye ndio imetengeneza hizo nafasi 4 za kimataifa. Na hiyo ligi kufika nafasi ya 5 walitengeneza Simba. Sasa nafasi zimeshuka. Tumerudi wenye mpira wetu kurudisha nafasi ya ligi na kurudisha thamani yetu kimataifa. Yeah.
Al Hilal ya Tripoli bila shaka mnakwenda kukutana nao. Unadhani Simba Sports Club anapenya kwenda hatua ya makundi?
Taarifa zilizopo wanaomba ule mchezo ufutwe, Simba apewe nafasi ya kuenda makundi moja kwa moja. Taarifa tuliyokuwa nayo mpaka sasa kutoka kule Libya, wanasema ule mchezo ufutwe, Simba qualify moja kwa moja kuelekea makundi. Yaani atulia asubiri draw.
Nani anasema wewe?
Si hao wa Libya? Wa Libya wanasema kwamba mchezo ufutwe, sisi tupewe nafasi moja kwa moja tusubiri makundi tu.
Sio kwamba nyinyi ndio mnaogopa.
Si tuogope Libya? Tunaanzaje kuogopa Libya? Kwa kipi yani tuogope Libya? Si ndio giant hapa? Si giant barani Afrika. Wewe unaona kwenye ngao ya jamii sisi tulicheza ya klabu bingwa na shirikisho. Ngao ya jamii ya klabu bingwa na shirikisho sisi tulicheza. Kwa nini hatujacheza? Tuko na mateni. Tuko na kwenye 10 bora. Sio nafasi ya 10 kama nilivyotaja hapa. Tuko kwenye 10 bora, tuko nafasi ya 7 Afrika. Tumebeba vilabu vitatu kutoka pale tulipo. Wewe unafikiri timu masiala hiyo? Kuwa nafasi ya 7 sio kitu masiala. Au ndugu zetu wanasifiwa sifiwa bora, wamepiga matenga nyasi goli 10 wanasema bora. Wameenda kucheza na Kagera goli 10 hamna, zimeondoka kwenye maji, wanashinda goli 2 kwa taabu kabisa. Kwamba sisi ndo giant wa mpira hapa Tanzania, Afrika Mashariki. Sisi ni baba wa mpira.
Bwana, mmetoka sare, mmeshindwa kupata ushindi ingawa walikuwa pungufu. Unadhani Simba kwa wapi mmekosea?
Simba hatujakosea kwa sababu hii ni sehemu ya mazoezi kuangalia kikosi chetu kuelekea kwenye mashindano makubwa. Na tumeona kitu. Simba wamecheza vikosi vao vitatu siku ya leo. Kikosi cha kwanza kimeshinda goli 1, kikosi cha pili wakushindwa kupata goli la kusawazisha, kikosi cha tatu wakapata goli la kusawazisha. Sisi kwetu tumefurahi kwa sababu wachezaji wetu tumewaona. Mtu kama Chasambi, nilikuwa najiuliza kocha mbona hampangi huyu kijana, na aliuasha sana msimu ulioisha kwenye mzunguko wa pili, inakuwaje? Lakini nashukuru Mwenyezi Mungu leo kaanza na kocha kamuonesha kitu, ametoa assist bora sana kwa mwamba Lionel Messi. Yule ni Lionel Messi, sio Ateba.
Sio Ateba.
Yule ni Lionel Messi namba 2. Amefanya vitu vyake, sio Ateba yule.
Wanasema wenye majina leo ni sio wa kawaida.
Sio wa kawaida kawaida hata siku moja.
Ni kweli?
Ni kweli ameonyesha one chance one goal.
Chance moja ameenda kambani. Sasa unaniambia huyo mtu wa kawaida? Yule ni mtu hatari. Yaani yule mimi namtabiria saizi anaenda kufunga goli 30 kwenye ligi.
Maana Debora Fernandes, malizia na hilo hapo.
Mimi nilikuwa nazungumza hivi siku za karibuni. Kama kocha atakuwa ananisikia, huyu ni kocha ambaye mwenye jicho la tatu. Unajua hawezi kujua kila kitu, sababu naye ni mwanadamu. Lakini sio ushauri wetu. Yule mwamba alovaa jezi namba 17 ambebeshe yale majukumu moja kwa moja ambaye alikuwa anafanya Clatous Chota Chama, ampandishe pale juu.
Majukumu ya Chama apewe.
Apewe yeye aende kucheza namba 10. Kazi anayoifanya amefiti.
Amefiti?
Leo amefanya kazi kubwa sana. Maana hizi mechi mbili nilikuwa namwangalia angalia za ligi, labda alibahatisha. Zile mechi za kwa jamii nilikuwa namwangalia labda anabahatisha. Leo kazihirisha, amecheza na watu ambao wamempa nafasi ya kucheza. Leo umemuona anafanya kazi yake. Naamini moja kwa moja kocha kama atampeleka namba 10 tutapata dawa sahihi. Unajua Simba sasa hivi inacheza lakini bado ina shida kwenye finishing. Kote inacheza vizuri. Timu ikipoteza mpira ndani ya dakika moja wamerudisha kwenye maa yao. Lakini Simba ilikobaki ni sehemu ya finishing tu. Kama kocha ataliona hilo, atapokea ushauri kutoka kwetu, yule mwamba ampandishe pale kwenye namba 10. Utaona kitakachotokea. Yaani kila mechi za kufunga goli 8, goli 10 kawaida. Yule jamani mtulivu sana, anajua sana akikaa kwenye eneo lile la zoni ya mwisho kwenye 18 tutapata kitu. Yaani penalti kwanza zinakuwa kama maji yani. Yaani kila mechi penalti 3 4 kawaida. Yule jamaa anajua bwana.
Mchezo huu ulikuwa ni wa maandalizi kuelekea mchezo wa kimataifa kombe la shirikisho dhidi ya Al Ahli Tripoli. Pengine namna ambavyo mwatizama Al Hilal wametoa ushindani ambao unakwenda kutoa picha halisi ya michuano,
Al Hilal ya Sudani wametoa ushindani mkubwa kwa sababu wao wako Champions League. Pamoja nao walicheza hatua ya mchujo ile ngao ya jamii ya mashindano ya kimataifa walicheza. Umeona bwana, wametoa wale wa Benghazi, wamefika hatua hii na wao wanaendelea tena kufua jezi na kuvaa na kuendelea kwenye mashindano. Lakini sisi jezi zetu tunatoa kwenye enga ndo kwanza tunazitumia tarehe 14 au tarehe 15 mwezi wa 9 kule Libya. Naamini tunarudi na tenki 200 za mafuta. Kani tuliwafanyaje wale wa nini wale wa Angola wale msimu ule uliopita na Juma Mgunda? Tukakandamiza kamba tatu pale pale, tukarudi nyumbani tukamaliza shughuli, tukaqualify kuingia makundi moja kwa moja. Yaani sisi hatubahatishi hata siku moja. Hatujaanza leo kuanzia hatua hii. Hii ni mara ya tatu mfululizo. Tunaanzia hatua ya pili. Na waahidi Al Hilal Tripoli ya Libya mapema tu wale nyoya kama wanavyoomba, maana sasa wanaomba mchezo ufutu. Bora waombe mapema ufutu. Lakini wakikubali twende tukapige mechi kwenye uwanja wao watazalilika.
lakini umewapigia Wazanzibari wahamiaji bwana,
Sasa wahamiaji wana timu bwana. Timu mechi zote unacheza ugenini wewe una timu. Tanzania timu ya mpira ni Simba Sports Club. Sawa? Ukizungumzia waimba ngonjera, ma MC ndio hivyo vilabu vingine. Lakini timu ya mpira ni Simba Sports Club ambayo utaiona. Wewe Bwaga Bwaga FC wamecheza mechi mbili Chamazi. Hata pipa hawajapanda. Sasa utasema hiyo timu mkubwa Tanzania anasifiwa lakini amecheza mechi zote mbili nyumbani. Huyo mkubwa. Maana hata Kafu amemzalilisha. Hata Kosti kaonekana na thamani. Ameenda kucheza Angola. Amekuja kumalizia nyumbani. Azamu amecheza nyumbani, ameenda kumalizia Rwanda. Wewe ndo mkubwa giant hapa. Eti una mechi zote unacheza Chamazi. Unapiga goli 10 unashangilia, unakunywa supu zao za ng'ombe weusi na paka na kunguru. Hasa wewe kuna timu humo. Leo unaenda kucheza na Kagera unashinda goli 2. Zile goli 10 ulishindaje kule Chamazi? Maana wanaonesha uwezo wao ni wa kawaida, ndio maana wamewapa watoto wenzao. Lakini wakubwa wote wameenda kuanzia away, wengine wameanzia nyumbani, wameenda kumalizia away. Lakini wao mechi zao zote wamecheza nyumbani. Kwa hiyo ukizungumzia timu Tanzania ni Simba Sports Club.
lakini uwezo wako wa kawaida amekuchapa kwenye mechi ya
Kunichapa sisi yani hata uwe bora vipi kwenye dabi unaamuliwa nje ya uwanja, sio ndani ya uwanja. Yani mechi za dabi ukizidiwa nje ya uwanja hata uwe bora vipi pale utaonekana si lolote.
kwa namna gani nje ya uwanja,
Nje ya uwanja si unajua ndugu zetu washirikina sana. Hata mechi na Kagera waliwaona. Mpira wa kwanza wamepiga nje na Kagera wakawalipa nao wakapiga kwa mashabiki. Kwa mpira uchezwe kwa mashabiki. Sasa mpira wao umeona wapi? Ushawahi kuona Simba wanaanza mechi hapa katika mechi zao za ligi walipiga mpira nje? Unapigwa mpira kwa mwenzake unaanza, labda ukitoka utoke kwa bahati mbaya, lakini sio unautoa kwa makusudi. Yaani mpira unaanza unautoa kwa makusudi. Wewe ushakuona mpira huo? Hao wanadiriki sana ushirikina na ndio maana wao kukwepa mageti kawaida. Zile mechi walioshinda goli 10 kule, nazo zenyewe wamekwepa mageti. Sasa kuna nini? Sio timu ya mpira. Timu ya mpira tabaki kuwa Simba Sports Club. Wao hawajai kukwepa geti. Kila siku wanapita geti kuu. Hiyo ndio timu ya mpira.
ndio maana mnafungwa
Sio kwamba tunafungwa. Kufungwa sasa ni sehemu ya mchezo. Na wao wanakuahidi mwezi wa 10 nadhani watakuwa waleti timu. Mwezi wa 10 hawaleti timu. Wewe ushakuona viongozi wa Simba na wachezaji wa Simba wanaenda kuangalia mechi ya Bwagabwaga? Ushakuona? Lakini wao mechi zetu za hapa zote wanakuja kuangalia game. Ndio wanajua ndio timu ya mpira.
nani zaidi ya Azizi?
Sio tu watu wao wengi wapo mpaka viongozi umemwona Aziz.
Kama nani kiongozi gani umemwona?
Viongozi wao unawajua wewe wote wanakuwepo hapa.
Injinia alikuwepo?
Mpaka engineer anakuaga hapa anaangalia mechi. Kwani hujawahi kumuona engineer akiangalia mechi za Simba?
Sijawahi kumuona hapa.
Mara ngapi engineer anaangalia mechi? Gamondi mara ngapi anakuja kuangalia mechi za Simba? Haujawahi kumuona? Sio hapa hapa hajaja. Sawa, lakini Gamondi ashawahi kuja kuangalia mechi za Simba. Kwa hiyo Simba ndio timu ya mpira, ndio maana kuja kuangalia burudani. Yaani hata leo walokuja leo wamepata burudani. Mimi nimetoa sare lakini kama nimeshinda. Na hata ningefungwa pia leo naona nimeshinda. Katika mechi 4 Simba walizocheza.